بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا دائما وكفى، حمدا كثيرا فكم أعطى وكم لطفا. الحمد لله أوجد الكائنات من عدم وأنشاها، وعلم جهر كل نفس ونجواها، وقال قد أفلح من زكاها وبعدها قد خاب من دساها. وهو الذي بفضله سواها ومن صنوف جودها حباها. نحمده على نعم أولاها ووالاها، لو عاد العاد ما أحصاها. حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا تبارك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يحبها ويرضاها، وأرجو أن نلقى الله بها جميعا معتقدين لمعناها عاملين بمقتضاها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير البرية وأتقاها وأطهرها وأنقاها، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها، صلى عليه ربنا وسلم، فاستقبلت أودية بيت السماء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. أما بعد. Watukufu wa Kiislamu, namuhimidi Allah tabaraka wa taala, umuhimidi kunakodumu, umuhimidi ambako kumetimia. Namuhimidi Allah mara nyingi. Wallahi, Allah ni mzuri kwetu, Allah ni mwema kwetu. Ni vingapi vizuri ametupa Allah. Allah ni mzuri kwetu, ametuhudumia kiasi gani. Namuhimidi Allah mara tena ambaye katuleta hali ya tulikuwa hatupo. Namuhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye anajua kila lilojificha la kila mmoja wetu na hata analodhihirisha. Umuhimidi Allah mara nyingi ambaye kazungumza amefaulu atakayetakasa nafsi yake na kufanya juhudi, na amehasirika vikali atakayechafua nafsi yake. Umuhimidi Allah mara nyingi kwa sababu fadhila zake nyingi kwetu na upeo wake ni mwingi kwetu. Ni neema gani ngapi Allah ametumiminishia usiku na mchana. Kwa hiyo tuzidi kumhimidi Allah daima. Neema za Allah kwetu wallahi hatuwezi kuzihesabu. Kwa hiyo sina budi isipokuwa nasema Allah, himidi zako nyingi nzuri zenye baraka kama unavyopenda wewe Allah. Pia sitochelewa kushuhudia kwamba hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Shahada hiyo watu wa Islam Allah anaipenda sana, anairidhia, na nataraji na namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie sote tukutane naye tunaikubali shahada hii na tunaiweka kwenye vitendo. Watukufu wa Islam, nashahidia kwamba Muhammad ni mja wake, kiumbe kabisa bora na mcha Mungu kuliko wote, kiumbe tahara, kiumbe ambaye amesafika, ametubainishia ukweli wa kutubainishia hali ya dunia, hakuacha hata pengo na dosari, usiku na mchana uko sawa sawa kabisa. Allah msalie mtume huyu kiwango cha mabonde yalipopokea maji. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kama jinsi Allah alivyotuhusia kwenye Qur'ani, enyi waumini mcheni Allah na tazama unaandaa nini kwa sababu ya kesho yako. Watukufu wa Islamu, Allah anasema kwenye Qur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islamu, waliotangulia walisema mambo makubwa sana wallahi, kama Allah akitujalia nafsi za kujifikiria na za ambazo hazisahau. Zingatia tu neno katika maneno yametangulia hapa lisemalo hivi: wewe unapomwacha mtoto wako kwenye mazingira ambayo hajui kusali, mazingira ambayo hata Qur'an hajui, kule kaburini kwako una furaha? Kule kaburini kwako utamwambia Allah nini?
Kwa hiyo kumbe jambo la muhimu ni kubwa sana kuliko mambo yote, kwanza tumche Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah kwa Islam ndio sababu ya sisi kuletwa duniani. Wallahi, kumcha Allah tabaraka wa taala na kuweka matamanio yetu na yale ambayo nafsi zetu zinapenda ndiyo muradi wa Allah kutuleta hapa duniani. Watukufu wa Islam, tusisahau malengo hapa duniani. Fahadhihi dunya mazraa wal akhiratu mahsada. Malengo ya dunia sio sisi kuja kuishi, kupata raha, kula, kufanya kazi, kukusanya pesa, kwenda malikizo na familia zetu, tunatumia pesa nyingi sana. Hii dunia tumeletwa kama shamba, na akhera ndiyo wakati wa kuvuna. Fahadhihi dunya ma'bar wal akhira imma maghnam wa imma maghrama. Hii dunia kwa Islamu ni kama kilalo, hii dunia ni kama mtihani. Akhera sasa ndiyo imma ufaidike au ukhasirike. Ndio maana akashauri mshauri akiimba mashairi akisema, ghadan tuwaffa nufusu ma kasabat wa yahsudu zari'una ma zara'u in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asa'u fabisa ma sana'u. Anasema kesho hii, yani maana yake usiwe na shaka nayo Muislamu. Yani hapa tulipo, hapa tulipoikaa ni kwa sababu ya kesho mbele ya Allah tutalipwa yote ambayo tunachuma hivi sasa, na tuko tunaotesha, ni lazima tutavuna. Ikiwa utapanda mazuri, utavuna mazuri, yatakufaidisha nafsi yako, na ukiharibu, ukachafua, ukayakanyaga, umefanya vibaya wallahi. Abu Darda huyu ni sahaba wa Mtume mwema, anatoa nasaha hii. Nasaha inatuhusu sana sisi tulipo hapa. Anasema idha asbaha ar-rajulu ijtamaa hawahu wa aqluhu, kila siku unapoamka asubuhi, akili yako na matamanio yako huwa vinafanya mkutano. Akili yako na matamanio yako vinakusanyika, vinazungumza. Fa in kana aqluhu tab'an li hawa fayaumuhu yawmu su, ikiwa akili yako itakuwa ni mkia wa matamanio yako, hiyo siku yako imechafuka, siku mbaya. Kinachosikitisha sio kwamba eti ni siku yake ndio akili yake imepata matamanio. Wallahi, ukisikia mawaidha yaliyotangulia hapa kwa mashehe zetu, utagundua kwamba sio siku yetu, ni umri wetu wote, wengi wetu akili zetu zinakuwa ni mkia wa matamanio. Hivi ikiwa kwamba wewe hushughuliki na dini yako, ikiwa kama wewe humwandalii mazingira mtoto wako mazuri katika nchi hizi nzito, unakalia starehe za dunia, hauoni kwamba akili yako imekuwa mtumwa wa matamanio yako? Anaendelea anasema, wa in kana hawahu tab'an liaqlihi fayawmuhu yawmun salih, lakini siku ambayo matamanio yako yatakuwa ni mkia, yatakuwa ni kumbo kufata akili ambapo ina yaelekeza, basi hiyo siku yako ni siku. Kwa hiyo ukishughulika na kusoma dini yako, ukishughulika na kumsomesha mtoto wako dini, basi jua kwamba wewe mashaallah, akili yako ndiyo kiongozi katika mwili wako wa matamanio. Watukufu wa Islamu, Ibn Qayyim ni mmoja katika ulama wakubwa, anasema mukhalafatu lhawa tuqimu al-abda fi maqam man law aqsama ala Allah la. Tatizo likubwa sana ambalo tunalo hapa mpaka tusiwi na maendeleo katika hizi jamii, tatizo likubwa la sisi kufeli ni kufata matamanio. Ibn Qayyim anasema kukhalifu matamanio inaweza ikamweka mja nafasi akimwapia Allah jambo, Allah anamtimizia. Wallahi tutafaulu, tunafaulu shekh. Tuwape sasa sisi kama tutafaulu, tuone kama tatizo bado tungali tunafuata matamanio yetu. Anaendelea asema, Fayaqdi lahu min alhawaij adhafa adhafa ma fatahu min hawa. Ukiwa na ucha Mungu, Allah tabaraka wa taala anakukidhiaga haja zako nyingi nyingi ambazo umezikosa katika kufata matamanio. Kufata matamanio ni raha, ni starehe, lakini ukiyakhalifu Allah anakupa starehe na raha zaidi ya hiyo. Fahuwa kaman ghadhiba an ba'ra fa'utiya iwadaha. Kukhalifu matamanio ni kama mtu ambaye uliacha kinyesi cha mnyama akisha ukapewa nafasi ile lulu na dhahabu. Watukufu wa Islamu, wa ba'du, hiyo ilikuwa ni nasaha ya kwanza kwamba muhimu sana ni kuacha Mungu, ndio tutafaulu. Minni alaykum salamullah jilala ma ashraqa albadru fi dhalmai aw lala. Basi katika adabu ya muhadhara, kabla ya kuanza muhadhara, niseme kutoka kwangu kuelekea kwenu usalama. Allah akusalimisheni kiwango cha mwezi uliojivinjari na ukafunika giza. Salamun min suwaidai lfuadi lahu nuslun aladha min ashibari. Namuomba Allah tabaraka wa taala akuruminisheni salamu yangu kwenye vifua vyenu iwe tamu kuliko hata asali. Salamu hii iingie kwenye vifua vyenu, ivute kabisa hasira, ivute na dosari, ivute na majanga ambayo yanasababisha tusiendelee katika hii jamii. Basi salamu inafuatia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, ya man ahsabuhu nujuma al-huda wa buhura nada, bado ningaliki na kusanyeni vizuri na kusabieni kwamba nyinyi ni nyota za uongofu, nyinyi ni bahari ambazo zinaweza kweli zikatema mazuri katika huyu ulimwengu kama tukizingatia vikao hivi na tukaviweka katika vitendo. Kwa Islam, hichi kikao ni kikao kikubwa sana. Hichi kikao mpaka kiwepo, kuna nafsi za watu hazikulala. Hichi kikao mpaka kiwepo, kuna mali za watu zimepotezwa, kuna nyakati zimetupiliwa, kuna fikra zimeikaa, watu vichwa vikachoka, nguvu zikapotea, miwili ikachoka. Watu wamefanya mareshershe na mabathi katika hichi kikao, na nyinyi walillahi alhamdu, mmeacha majumba yenu, wengine waacha familia zao, mmekuja tu hapa kwa ili msiingie kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Kuna watu wana tabia ya kukimbilia dunia akisha wanaacha vikao kama hivi. Na Allah anasema qul ma inda Allahi khayr min al-lahwi wa min at-tijara, yenye yako kwa Allah tabaraka wa taala ndio ya kheri kuliko hata biashara. Kwa Islam, haya maisha ya duniani ambayo yatuhangaisha, ya kutepetesha, ni maisha ya kuacha. Kwa nini hatukimbii na akhira yetu? Kwa nini hatukimbilia akhira yetu? Allah tabaraka wa taala namuomba atupe maisha mazuri. Allah namuomba tabaraka wa taala atulindie himaya zetu, na namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kufika kwetu hapa hiyo ni baraka, na tutakaporudi kwetu nyumbani ni baraka, na haya ambayo tunazungumza yawe ni mwanzo kabisa wa tafari la kwanza, ili tuweze kutengeneza jamii zetu. Allahumma la amyat wala sakhinat wala kadhiyat alaykum ainu salam. Namuomba Allah tabaraka wa taala macho yenu yasiwe ya moto katika kulia kukosa usalama. Dumtum fi afya ghaira afya. Namuomba Allah mdumu katika afya kinyume na hiyo ambayo mko nayo, zaidi na hiyo mko nayo. Wa ni'matin sabiqa wa afia. Namuomba Allah tabaraka wa taala atumiminishie neema zenye kuwa na ziada. Bihifdhihi rabbu samaa amakum. Namuomba Allah akuhifadhini. Namuomba Allah tabaraka wa taala akupeni nguvu. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwenye vifua aweke matamanio na aweke malengo ya sisi kuweza kufika mbali. Kwa Uislamu, mimi mada yangu itakuwa ni hukumu ya taasisi. Ni hukumu ya taasisi. Taasisi kwenye Uislamu inashikwaje? Ina hukumu gani? Lakini hii mada kabla ya kuifikia kwenye nafasi yake, nitatambaa sehemu katika vipengele fulani ili kuikaribisha ieleweke vizuri.
Lakini watu wa Islam ni kwamba kuna vitu vimetangulia hapa. Dr. Nasar jazakallahu khairan, Allah amjaze khairi, ametambaa sana katika masala haya akipiga mifano ya leo na mifano kiasi fulani cha zamani, akikusanya zamani na leo. Na Shekhe wetu Ahmad, Allah mhifadhi, akatambaa sana kutuzungumzia hali ya leo ambayo iko hai. Kwa hiyo tukiweka haya mawaidha kwenye vitendo tutabadilika. Sasa alikuwa anasema mashehe zangu, nimesema sisi wana wa Afrika, nakuwa nasikia sana sana hapa Ulaya tunakasirika, wanatudharau ngozi nyeupe, sisi tudharau sisi. Sasa tunataka na kule kaburini ngozi nyeupe si tudharau. Kwa nini? Kwa sababu ngozi nyeupe, mkisikia tarikh ilizungumzwa hapa Sheikh, ni ngozi nyeupe Sheikh. Waturuki ngozi nyeupe, Waalgeria ngozi nyeupe, Wapakistani ngozi nyeupe, ndio wanaacha labina, wanaacha tofali nzuri duniani. Anakufa anaridhika mtoto wake ni hafidhul Qur'an, anakufa anaridhika mtoto wake anajua kusali, anakufa anaridhika anajua mtoto ataniombea dua. Sasa wewe kazi yako ni kufanya kazi, unakuja umechoka. Si wewe mwanaume tu, na mke wako, watoto mnawaachia wazungu, wanawafundisha mambo ya wengine, hawajui dini. Ikifika kwenye likizo, unasafiri, unatumia pesa nyingi kama dala 4,000, mzee wangu amesema hapa, unarudi, ndo maisha, unakufa, unaacha nini? Kwa hiyo kuna jambo ambalo tumefeli. Mimi sitaki kwenda mbali na ninalijua, nishalitizama nikaliona. Ni moja tu. Kwa nini hatufanyi association ikafaulu? Kwa nini hatufanyi jambo letu tukatengeneza mathalan msikiti, madrasa? Ni jambo limoja. Watu ambao wanaaminika, wana juhudi, ambao wakikaa kidete kufanya jambo hilo. Kuna wengine watakuja ambao wana maslahi yao binafsi kuwapinga. Kwenye jamii panakuwa makundi tofauti, watu wanasema wanagombana, waacheni, umefeli. Ili nitalitambalia mpaka ukatoka umeshiba, nitalitambalia utatoka umeumia, lakini sikusudi kuumiza, kwa sababu hata mimi najigusi ni mishale, mishale ya gizani. Akitoa mtu kichwa ndio mwenye nao imempata. Association ni nini katika Uislamu? Nishasikia maneno mengi kwa Waislamu wako hapa Europe, Ulaya, mpaka tulikuwa sehemu tuko tunapanga tufanye mathalan harakati za dini. Mtu mmoja akasema kama ni association nianze nitoweni. Kwa nini ustaz? Association mimi nasijua hizo. Mwisho wenu ni kugombana, ni kuchukiana, ni makundi. Kwa hiyo sitaki ni sisi tunataka tujitahidi, wewe tutaboresha. Sitaki nijue hayo ya kuboresha. Wenzenu wametangulia, amwashindi kitu. Mwefanyeni tu dawa yenu, fanyeni dawa. Ikaeni kwenye miadha yetu ni mawazo, basi inatosha. Mambo ya association mkifanya, mimi simo. Sasa inabidi association kwanza tuijue. Na wengine walifika mbali wakasema kwanza association ni bid'a. Association bid'a haikubaliki. Kwa haya yote tunataka tuyaikalie kwenye hili darasa, tuyachakachue mpaka tuyashibishe. Usiende ukatae kula. Uislamu, ulama wanasema association ni kitu ambacho tuaddu kullu min almuassasa alkhairiyya waljamiyya alkhairiyya, ni kitu ambacho kwenye jamii ni ala imeletwa kwenye jamii kwa sababu ya kutatua matatizo. Ile ni neno wanasema ulama. Wakiendelea wakifasiri association ili usiwe na mahangaiko na kusikia ni kineno kizito hichi, kineno cha Kifaransa association, unakuwa unasikia tu ni ukafiri. Ni neno lipo hata katika lugha zingine. Kiswahili wanaita taasisi, Kiarabu tunaita al-muassasa.
Na ulamaa wa Kiislamu wamechakachua. Kwa hiyo usingoje kukataa kitu ambacho huenda kikawa na manufaa. Neno ile association au muasasa katika vitabu vya zamani vya elimu utalikuta, lakini kwa vitabu vya leo ulama wameliona wakalizungumza kwa uzuri katika kitabu ambacho ni mashuhuru, mashekhe wengi wanakijua, katika vitabu vya fiqh ambavyo ni vya kileo. Kitabu kinaitwa Mawsua al-Fiqhiyya. Walitambulisha association wakasema, wayajuzu an yakuna rabbu al-amal jamaa fi hukmi shakhsin wahid muassasa. Akasema hiyo inawezekana kitendo cha mtu mmoja watu wakakifanya kwa pamoja ikawa ni association. Maana yake tunataka tupate madrasa, unataka mtoto wako asome, hilo ni jambo lako wewe, unataka mtoto wako asome na fulani anataka mtoto wake asome, tunaweza tukafanya kwa pamoja, tukakaa tukaungana, tufanye kitu cha pamoja, tukasaidiana kwa pamoja, kuliko kufanya wewe peke yako kivyako, unampeleka mtoto wako kwa watu wa Algeria, huyu anampeleka mtoto wake kwa watu Morocco, huyu anapeleka kwa Waturuki. Tukafanya kwa pamoja sisi, mathalan tunazungumza Kiswahili, tunatoka Burundi mfano, tukakaa tukakubaliana jambo letu fulani, tukaweka malengo fulani ya kuweza kuendelesha jamii. Ulama waendelea kusema kullu tajammu'i munadhamin yahdifu ila tahsini al-adat wa fa'aliyya al-amal libulughi ahdaf muhaddada wa yaqumu bitawzi'i al-amal ala lijanin kabira. Kila kazi ambapo waliweka makundi wakaweka uongozi, hilo kundi wakataka kutimiza mambo ya kikazi mfano, au mambo ya kidawa au mambo ya kijamii, hiyo inaweza ikaitwa taasisi katika elimu. Kwa hiyo katika utambulishi hii huyu tunapata baadhi ya faida na maana ya association. Tunapata malengo kadhaa ya association, kwa sababu tukiacha hivi taarifu hii na utambulisho huenda usiwezi kuelewa vizuri, lakini kikuwekea kwenye vipengele utaelewa. Kipengele cha kwanza, yani maana yake tunapata faida, yani maana yake mtu anasema tunafaidika nini kwenye association au malengo ya association ni nini? Kwa nini tusifanye mambo yetu mpaka association? Kuna vitu vinne malengo ya association chukua. La kwanza, tajamu munadham, ni mkusanyiko wa mpangilio ambao unagawa baadhi ya kazi kwenye kundi tofauti. Manake ni kazi tunapanga kundi tofauti, mathalan kiongozi huyu, mweka hazina huyu, sekretari, tunapanga hivyo ili kufikia baadhi ya malengo tunayokusudia. Pili, kuweza kuhudumia jamii huduma ambayo inahitajika. Wallahi, jamii yetu hasa hasa Ulaya inahitajika sana sana kuwasomesha dini, kwa sababu watoto zetu mkitizama wenye wameweza kuwa na Kiswahili kwanza, hata wengine wanakuwa hawajui aslan. Wakija kwenye mihadhara kama hiyo hawasikia aslan mnasema. Kwa hiyo lugha kwanza hata ya nyumbani ni muhimu sana mtoto wako aijue, kwa sababu atapaenda kwenu. Tatu, tatuwia, yani maana ni jambo la kujitolea. Association ni jambo la kujitolea. Ukiwa na ikhlas unapata thawabu kwa Allah tabaraka taala. Association sio fungo la kutaka kufaidika. Hii ndio inaleta tatizo. Tunafanya association zetu maksudi, nataka nipige pesa, matokeo yanakuwa tunaibiana hela, tunakwepana. Hili ni tatizo ambalo linatumaliza katika association yetu. Allah tabaraka wa taala atusaidie na atusaidishe. Watukufu wa Islamu, association ikitazama katika Uislamu utakutana kuna vitu vingi sana au iko sempuli nyingi sana ya association ili kuwasaidia watu Mfano, katika Uislamu pako kitu cha kulea mayatima. Kulea mayatima ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamasisha sana. Sasa huenda sisi tuna mayatima mfano nyumbani, watoto walee, tukafanya association kwa sababu ya kuwahudumia wale mayatima rasmi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu yatim fil janna hakadha, mimi na mwenye kumlea yatima peponi tutakuwa hivi. Akaashiria vidole vyake viwili. Kwa hiyo hii itakuwa ni association. Pili, kuwasaidia wajane, tukafanya association kwa sababu ya kuwasaidia wajane. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, as-sa'i ala al-armala wal miskin kalmujahid fi sabilillah. Yani mimi nitazungumza aya nyingi sana na dalili nyingi. Mzee wangu amesema hamtasikia aya nyingi na dalili nyingi. Sasa yeye aliingia kwenye nyanja ya tarikhi na inaingiza imani tarikhi, wallahi, na mimi naingia kwenye nyanja ya hadithi nyingi na aya nyingi na zinaingiza imani. Lazima hautakula kila siku wali, lazima na ugali pia. Sema tu sisi kama Bani Israel wanapata chakula cha mbinguni, wanataka tena shuu, wanataka vitunguu, wanataka ringaringa. Lakini watoto wa Uislamu tujue tu kwamba kuna mambo katika Uislamu inabidi tusaidiane, tuungane, tuwe jamii, tuwe kundi kwa sababu ya kuyafanya na kupata thawabu. Mtume anasema mtu ambaye atamsaidia mwanamke mjane hana mume na maskini, kalmujahidi fi sabilillah au alqaim al-layl as-saim nahar, mtu atasaidia hawa watu wawili anapata thawabu kama mtu ameenda kwenye jihadi, anapata thawabu kama mtu ambaye amesimama usiku anasali, anapata thawabu kama mtu ameswaumu mchana. Ni jambo la kawaida hili, lakini tukikaa hivi, mtu anaweza akatuma kesho akamsaidia mjane au maskini, lakini akaacha. Lakini tukiwa na kundi la mpangilio, ni jambo linaweza likaendelea kukutana katika hii hadithi, unazidi kupata thawabu daima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamasisha tena kutengeneza misikiti, kutengeneza masomo. Hili ndio liko la dosari hapa kwetu. Hatuna msikiti, hatuna masomo. Warundi katika jamii hii hapa tuko wengi, tunashinda baadhi ya jamii ziko na misikiti, tunazishinda wingi, lakini sisi tumefeli wapi? Mzee wetu hapa Mzee Ahmad, Allah mhifadhi, kwa taarifa aliyoiburudisha hapa, amezungumzia historia ya misikiti mpaka historia ya kuingia Waislamu katika hizi nchi, tukashiba, walillahi alhamd. Namwombea kwa Allah tabaraka wa taala macho yake yasiwi na moto kwa kukosa usalama. Mtume anasema swalla sallam, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mithlahu fi janna, atakayetengeneza msikiti sio kwa riaa, anatengeneza msikiti Allah ampe thawabu, basi atatengenezewa nyumba peponi. Sisi nyumba hatuitaki peponi. Kesho peponi uende kuona Mturuki iko na nyumba peponi, uende kusema kama no, sisi Afrika tuko na sisi sijui tumefanyaga nini duniani, tumeteseka, kaburi tunateseka, na peponi tena. Wewe ndio unachukua pesa yako unaitumia vibaya, mawaidha unafikishiwa ili tukae kimya. Jamani, tutoke katika hichi kikao cha leo, haya maneno tunasema yasibaki kwenye meza, yako kwenye vitendo, na kuweka kwenye vitendo tunaweza kwa njia mbili. Njia ya kwanza, papatikane watu ambao watakuwa na vifua vipana waanzishe huyu umoja. Njia ya pili ni nyinyi Waislamu muwasalimishe, msije kuleta makundi au kusema maneno mabaya. Ama mtu mawili akipatikana tunafanya kazi. Tatizo ni kwamba mtu anataka kufanya kazi, ana nia nzuri, lakini kifua chake kama cha ndege. Wakimsema kidogo tu anazira. Mimi hao Waislamu hawaoni, mimi napoteza wakati wangu, silali, msikiti wanasema kama kula hela zao, anazira. Kumbe wafanya sababu ya Mungu. Sasa unazira nini? Na nyinyi Waislamu jitahidini, msisemi sana, atazira. Hivi vitu viwili ndio tutaweza kufanya. Hivi vitu viwili ndio vinatukosesha si kufanya.
Mtu akitaka kuanza wakimsema vibaya na hasira, na sisi tunamsema vibaya. Watukufu wa Islamu, association ni mambo ambayo yanaweza kufanya mambo makubwa sana. Association inaweza kaingia katika kulipiana deni, mpaka Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Mtu ambaye atamwondolea Muislamu tatizo, Allah atamwondolea tatizo katika matatizo siku ya Kiyama. Waman yassara ala musirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na atakayemrahisishia mwenye ugumu Allah atamrahisishia duniani na akhera. Kumrahisishia mtu kwenye ugumu, hizi association ndo kazi yake, kuwarahisishia watu ajui mtoto wangu atasoma vipi, kurahisisha watu wapate msikiti masomo. Association inaweza kawa katika habari za kuwarahisishia watu hata kuoa na kuolewa. Leo kuna association ya reception. Nasikilizia, nimeshasikilia hiyo association. Waanza kusherehekea, maana yake kusaidia mziki, harusi hiyo na mziki wasaidie. Hizo association ziko zinazungumzwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim la yadhlimu wala yuslimu. Muislamu ndugu Muislamu, hamzulumu wala hamsalimishi kwa ubaya, yani hamwachi kwenye uadui, hamwachi kwenye matatizo. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Mtume anasema ambaye atakayejinyima wakati wake akawa kwenye haja za ndugu yake, basi ajue Allah atakuwa kwenye haja zake. Waman faraja an muslimin kurbatan faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah. Ukimwondolea Muislamu tatizo, Allah atakuondolea na wewe matatizo. Waman satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah, atakayemstiri Muislamu Allah atamstiri. Kwa hiyo Waislamu tunaweza tukafanya association pia ya kufuturisha. Kufuturisha tunaweza tukafanya kama kuzungumza, niko nazungumza anwa za mambo haya taasisi. Na haya yote ni mambo ambayo tukifanya sisi tukaweza kufaulu kwanza sisi hapa, tukafanya ya kwetu hapa, tutaweza kusaidia wengine ambao wanahitaji kufuturishwa hata kesho nyumbani. Kama anasema sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghayru annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an. Kimfuturisha mwenye kuswaumu unapata sawa na ujira wake, na nyote hampunguziwi ujira wenu nyote. Watukufu wa Islamu, tunaweza kufanya association ya kuwapeleka watu hija. Watu hapa Ulaya hawahiji tena, wana uwezo hivi. Wewe unapokea mshahara kwenye mwezi dala 1,100, 1,500, 2,000, utaniambiaje huna uwezo wa kwenda hija? Lakini majibu yenu wengi wanasema sitaki kuharibisha hija yangu ningali kijana. Anangoja awe mzee, kana kwamba aliandikiana na Allah atafika kwenye uzee. Tumefeli wapi sisi? Wenzetu hapa wenzetu Warundi wakitaka kwenda hija wanasumbuka. Tunakosa sisi uwezo wa kufanya kundi la mpangilio kuwapeleka watu hija, kuwapeleka watu umra. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ahabbu nnas ila Allah anfa'uhum linnas, ambaye Allah anampenda sana ni mwenye kujifikiria kuwasaidia watu na kuwanufaisha. Sio hiyo. Wa ahabbu al-amali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim, kitendo ambacho Allah anakipenda sana kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu, au takshif anhu qirba au taqdi anhu dainan. Katika vitu ambavyo Allah anapenda ni wewe kumuondolea matatizo ndugu yako, au kumlipia deni lake, au tatruda anhu jua, au kumuondolea njaa. Mtume akasema swalla sallam, wala in amshia ma akhin fi haja ahabba ilayya min an a'takif fi hadha almasjid, kuwa pamoja na ndugu yangu kwenye haja ni bora kwangu kuliko kufanya itikafu mwezi mzima kwenye msikiti wa Mtume. Maanake wewe utoke hapa unasafiri mpaka Madina, unakaa mwezi mzima unafanya itikafu, na mwingine akajishughulisha. Watu waka vichwa kuna watu hapa wanakwambia watu wako Ulaya wako sempuli mbili, mtu toka tu Ulaya Sempuli mbili, tazameni kichwa chake, kama sio mvi kipara. Kwa nini? Kwa nini haya mambo umejifikiria, umekaa huko unajifikiria, bwana, tutafanya vipi mpaka tupate msikiti katika hii jamii? Tutapata vipi mpaka tupate masomo katika hii jamii? Huko unajifikiria hiyo haja. Unaona hichi kikao tumekaa hapa, waliopanga hii mada Allah wajaze kheri, na nyinyi ambao mmekuja Allah wajaze kheri. Nadhani Allah atuwafikishe, atupe ikhlas, iwe ndiyo mwanzo wa sisi kuanza kufanya jambo hili. Wallahi ni sharafu kubwa kwa Uislamu. Sikiliza, ni jambo ambalo ni bora kuliko mtu ameenda Madina akakaa mwezi mzima anafanya itikafu. Ni jambo la kawaida hili. Acha tuko tunafanya mchezo, tunatukanana, tunaumana, tunatengana. Mtume anasema sasa, waman kadhama ghadabahu satara Allahu aurata, mtu mwenye atashusha hasira zake Allah atamsitiri aibu zake. Maanake kusema tuweze sisi watu Ulaya, tatizo pelipo, tuko na hasira nyingi. Kwani ni kwa sababu tunashiba, na mtu mwenye ana tabia ya kuumwa njaa mara nyingi hakuwaje na tabia ya kuziwia hasira yake, kwa sababu hana shida. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, waman kadhama ghaidhahu walau shaa an yumdiyahu amda mala Allahu qalbahu rajaa yawm alqiyama. Na mtu ambaye atakayeshusha hasira yake, shusha hasira yako atakapokusema vibaya, amekula hela zetu bana, association gani? Kama sio kweli ukashusha hasira yako, basi ujue kwamba Allah tabaraka wa taala atakujaza siku ya kiyama ridha na matarajio. Watu wanafufuka siku ya kiyama kuna uoga, da, mtu anakumbuka madhambi yake, anaona moto na nguruma. Lakini wewe kama ulikuwa duniani na tabia, wakikukasirisha unajifanya hausikii, unapuuzia. Maadamu uko kwenye jambo la kheri, basi siku ya kiyama utafufuka, utafufuliwa hauna uoga. Watu kuna uoga, wanaambia msijali, sisi tuna peponi, tutaingia peponi, na kweli unaingia peponi. Kwa hiyo Uislamu, jambo ambalo linatufanya tusiendelee hasira zetu na kubaguana na bifu. Ule mtu mimi naye, yani kwenye nafsi yangu niko na bifu naye, sitaki kukaa naye, sitaki kuchangia naye fikra. Kuna feli katika mambo kama hayo. Waman masha ma akhihi fi haja hatta yatahayya lah athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakaye kuwa pamoja na ndugu yake kwenye haja, basi Allah tabaraka wa taala atathibitisha mguu wake siku ambayo miguu itashindwa kuthibitisha, siku ya Kiyama. Katika Islam, katika mambo ya association kama hii mihadhara, mashehe walitangulia wamesema hii mihadhara hii tunakuja tunakaa tunatoa mihadhara hii, mihadhara hii tutakuja tena siku nyingine tutafanya muhadhara, tutanyanyuka, tutasahau, bali hata unwani ya muhadhara tukiulizana muhadhara ulioisha kabla ya miezi mingapi takriban tulikuwa hapa, unwani yake nini? Naweza kukumbuka unwani ya muhadhara ulioisha ilikuwa ni nini? Hatukumbuki. Mashehe wamesema hii mihadhara ingekuwa hata kwa wiki mara moja, sio baada ya miezi kadhaa. Hii mihadhara kusema iwepo hii mihadhara ni amal jamai munadham, ni kazi ya kwa pamoja sisi ya mpangilio, na ndio association. Usingoje kusikia kineno cha Kifaransa kizito, association ukafiri. Association maana yake ni mkusanyiko wa watu wamekaa wakapangilia mambo kwa mpangilio, ili yale mambo yasikwami. Hivi kweli mpaka hapo tukae, kuna watu wametumia juhudi kubwa ili kupunguza juhudi hizi na tugawane hizi juhudi na hizi thawabu, ndio inaitwa association. Kwa hiyo tuko Islamu, dini inatuomba tukae chini tupange kesho mihadhara itakuwa vipi, hata malaiti tushiriki kwa nidhamu, kwa mpangilio mzuri. Dini inatuomba hayo, na ndio maana Allah akasema kwenye Qur'an, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wawe miongoni mwenu kundi watawaita watu kwenye kheri, waamrishe mazuri, wakataze mabaya. Watu tafsiri kama Ibn Kathir anasema almaqsud min hadhihi alaya an takuna firqa min hadhihi al-umma mutasaddiya lihadha ash-sha'n.
Maksudi ya hii aya, pawe kundi katika Uislamu watatimiza hili jukumu, ndio ili kundi ambalo tuko hapa tumekaa katika hizi meza. Wa in kana dhalika wajiban ala kulli fard min al-umma bihasabi, kila mtu ni wajibu kwake afanye hii kazi kutokamana na uwezo wake, na katika kufanya hii kazi ni kutoa sapoti kwa wenye kufanya hii kazi, ndio association. Watukufu wa Islamu, association ni kutumika kwa pamoja na sisi kuweza kuvumiliana na kufikisha mambo ya Allah tabaraka taala na malengo tofauti ya Uislamu na maslahi ya kijamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomtuma Muadh ibn Jabal na Abu Musa al-Ashari Yaman, aliwaambia yassira wala tuassira wabashira wala tunaffira watatawaa wala takhtalifa, jitahidini huko mwendapo, rahisisheni mambo, msikazi na jaribuni kuwajongeza watu, msifukuzi watu, na mjitahidi kusikilizana, msitofautiane. Haya yote ni mambo ambayo yataweza kuleta jamii iwe pamoja, ifanye mambo makubwa, lakini haya mambo yamekosekana kwenye jamii. Watukufu wa Islamu, hapa tunasema tukirudi, tukikumbusha, so kwetu tunapatoka tunakwenda. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufanya mambo kwa pamoja, tuwaache warithi ambao tutaenda kwa Allah tabaraka wa taala tumeridhia yale ambayo tumeacha. Association kwa kifupi iko sempuli nyingi, pako association za kidunia, pako association za kidini. Almuhimu, association inayokubalika kisheria ni ile ambayo haikhalifu sheria. Ulama wanasema katika sharti za association an yakuna khalisan liwajhi llah, wanaofanya association wawe wafanye kwa sababu ya Allah. Yani tukitaka kufanya sisi, tunataka kufanya association mathalan, tunataka kutengeneze msikiti au tunataka kutengeneze madrasa au tunataka tufanye umoja, tufanye mihadhara kwa pamoja, malaiki kwa pamoja, tusaidiane kwenye baadhi ya mambo yetu ya harusi, vilio, kusikana. Inabidi tufanye mambo kwa ikhlas, yani tunafanya kwa sababu Allah tulipe na kutaraji ridha za Allah tabaraka wa taala, sio ufanye kwa ria, ujioneshe au kutaka kushindana na mwenzako, kama mimi ndio jambo langu hili. Wallahi mimi nasikiaga maajabu hapa katika jamii zetu za Ulaya. Unakutana watu wako wanajiandaa kufanya jambo la kheri, unasikia mtu anakuambia sisi tutakufanya, sisi tunataka kufanya sisi, kwa nini anafanya yeye? So wewe ni nani? Wewe ni Mquraishi. Mpaka wewe mwenyewe. Hatupeani support. Hili ni tatizo kubwa ambalo tuko nalo. Watukufu wa Islamu, tujitahidi ukitaka kufanya association pasiwi malengo ya kupata dunia. Jambo la pili la sharti ya kufanya jambo hili, jitahidi sana kabla haujafanya jambo lako lolote liwafiki sheria, lende sambamba na dini. Likikhalifu jambo limoja katika dini, hiyo association haikubaliki. Sisi akili zetu tunataka kufanya association tulipue pesa, tunakusanya halali na haramu, hatutizami hichi kitu kimekatazwa, hichi kitu kimekubalika. Kwa hiyo tuko Islam, pindi ambapo kwenye association tutasaidiana kuhusu sherehe za muziki, association hiyo haikubaliki kushiriki, wala usichange pesa yako. Wanawake wako vibaya, pako kuchanganya wanawake na wanaume, wanachongelea, wanashikana. Watu wanasimamia association wanatuhumiwa kwenye dini, wanatuhumiwa uovu. Hizo association zote kama hizo hazikubaliki kisheria, kwa sababu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidiane kwa ucha Mungu na tusaidiane kwa wema, tusisaidiane kwa ubaya. Leo Dr. Nasser Allah mhifadhi amesema neno moja vizuri sana. Wallahi tukiyazingatia haya tunayosema, tukaweka kwenye vitendo, tutafaulu. Huyu muhadhara ni muhadhara mzuri sana wa kutengeneza jamii zetu, muhadhara mzuri wa kutengeneza jamii zetu. Tatizo liko hapa hapa. Leo tunafanya Dr. Nasa amesema hilo neno. Kwa nini association za kidunia zinaendelea lakini za dini ziendelee? Kwa nini? Hili swali muhimu sana tujiulize, Sheikh. Swali muhimu. Kwenye mpira tukifanya kundi letu, taasisi yetu, tunaendelea. Tukifanya kundi kabisa la kuhusu kusaidia watu, harusi, tunavaa sare, tunakatika, tunapiga mziki, mambo yanaendelea yanajipa. Lakini kwa nini kwenye dini hatuendelee? Tena sisi ni Waislamu, ingekuwa labda ni Wakristo sawa, Waislamu ambao tuko kwenye sheria yetu tumefundishwa. Mmoja katika matabi'i anaitwa Al-Auza'i alikuwa anasema la nadkhulu walima fiha tablun wala mizaf. Mimi yani sisi hatuingiagi, masalafu wanasema hatuingiagi kwenye walima harusi, yani walima sio harusi iko na ngoma na muziki, sisi tunaingia tuingie. Basi ndio anasababisha tusiendelee. Mtu atafutia wapi tena? Haya kuingia kwenye hizi harusi ndio anasababisha tusiendelee. Kubadilike shekhe. Kukaa kwenye meza za pombe makosa shekhe, ndio anasababisha tusiendelee. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqudanna ala maidatin yudaru alaiha bil khamr, ambaye anamwamini Allah siku ya mwisho asisubutu kukaa kwenye meza ambayo imezungushwa pombe. Siku akaa kuingia kwenye nyumba ziko na vipicha tunatundika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza yote. Kufunika mavibambazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza yote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanatufelisha sisi. Mambo yenyewe yanatufelisha sisi ni sisi kuacha dini yetu na kutojikurubisha kwa Allah tabaraka taala. Katika mambo yanatufelisha sisi, kukosa wasimamizi ambao wana imani na uchamungu na jamii inawatambua vizuri. Yaani unakutana wanafunzi wanafanya sasa, wanaulizana kwanza kiongozi ni nani? Ule. Hiyo sasa si ingi. Ndio hali inatufelisha sisi. Tunakaguana. Na hili Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-amil ala sadaqa bil haqq liwajhi Allah azza wa jalla kalghazi fi sabilillahi hatta yarji. Mtu ambaye atatumikia sadaka kwa haki kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, yani maana yake utakusanya pesa za Waislamu, sio Waislamu, leteni pesa zetu tuchange kila mwisho wa mwezi euro kadhaa kadhaa, ili tuweze kutengeneza msikiti, tuweze kutengeneza madarasa. Mtume anasema swalla sallam, atakayefanya hiyo kazi hiyo kwa ikhlas, huyo ni mfano wa mtu mwenye jihadi. Wallahi tunashinda hiyo kazi, pepo inajitangaza bure kabisa, tunashindwa. Mashehe zangu na wazee waheshimika na wasomi ambao mna ikhlas na mnapenda dini yenu, kuanzia leo kaeni chini mtupangie harakati za kuweza kutumika kwa pamoja. Association tutawapeni sapoti na tutajitahidi tusiwaseme vibaya, na tukiteleza tukiwasema vibaya kuena kifua vibaya. Tuko kwenye jihadi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, alkhazinu amin alladhi yunfiqu ma umira bihi kamilan muwaffaran tayyiban nafsahu ila alladhi amara bihi ahadul mutasaddiqin. Mtu atasimamia tu vitu vyenye anakusanya, ile pesa anaikusanya akaisimamia vizuri, akaifikisha pahali pake penye tumekubalia, tumekaa tukahala mkataba, hiyo sisi tunataka hela kadhaa ili tufanye jambo fulani, ukasimama vizuri, ukachunga zile pesa vizuri, wewe ni kama na wewe unatoa japo utoe, kuzichunga tu ni kama na wewe unatoa japo utoe. Lakini sasa sisi hatuna usalama wa kuchunga pesa yetu. Tumemwekesha mtu mmoja pesa hivi, kisha ile pesa imekosekana. Ule mtu yuko wapi? Ameenda mitini. Tukawa tunaogopa tena. Unajua maana mitini? Maana yake ameingia porini. Mtu akiingia porini, haumuoni shekhe. Huko unafikiria mitini wapi? Shambani. Yaani wewe tazama sekta ya kuweka pesa ni sekta nzito hii. Lakini leo pako riba ya kuweka kwenye benki. Ulama walifikia kusema inakuwa ni udhuru kwa kuogopea zile pesa au ni dharura kwa kuogopea zile pesa zile pesa babaya. Hatuaminiani. Mzaka muwekesha mtu pesa, mashallah jamani, mcha Mungu. Naam, ni mcha Mungu. Zimefika dola 1000.
Sawa, ni mcha Mungu, zifika dala 50 au dala 50,000, dala laki. Wewe cha Mungu kwa wapi sasa? Kuna hadithi Dr. Anasa ametoa hapa ya sahaba wa Mtume aliiba shati koti. Mungu anasema sahaba wa Mtume kaiba shati koti. Hela ni jambo ambalo linaomba umakini sana, ndio maana association ikaleta, tukaweka mikataba, tukakubaliana hela zitaweka katika mipaka hii, mikakati hii, mikakati hii, tunakuwa na usalama. Ndio maana association hiyo. Kwa watu wa Islam, association ni jambo lizuri tukitumia katika mambo mazuri. Watu ambao nawajua mimi wameshanikatalia kule kwetu Sweden, tulikuwa tunafanya association za kufanya mambo mazuri, lakini wasikia mtu anakuambia association ni bid'a, mtu anakuambia association sisi tushajaribu sana, inakuwa na magomvi, watu wanakula hela. Ndio tunamalizia hapa kwa kuzungumzia hukumu ya association katika Uislamu. Ulamaa tumesema huko nyuma kwamba ni kitu hakikuwaga wakati wa Mtume kwa ishiri, lakini wakati wa Mtume swalla salam kuna vitendo Mtume alikuwa anaashiria ashiria, unaona kwamba ndio association yenyewe. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kisi anavyopokea Abu Huraira anasema wakala ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihifdhi zakati Ramadhan. Hiyo sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ameniwakilisha ni hifadhi zakatul fitri Ramadhani. Ile hadithi ya Ibilisi akaja akawa anaiba, hadithi mashuhuri, ilikuwa ni Mtume alimwakilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa anapenda kazi za jamii, watu kufanya kwa pamoja. Anasema shahidu maumati, nimeshuhudiaga ningali kijana pamoja na ndugu baba zangu wamekaa chini wa Quraish, wanakubaliana mikataba mizuri kwamba akija mtu Maka mnyonge akafanyiwa dhulma tumsaidie sisi sote kwa pamoja. Mtume akasema nimeshuhudia, japo ni makafiri, nimeshuhudia wallahi, natamani mambo kama hayo yaendelee. Kwa Mtume sallallahu anataka mambo ya jamii, Sheikh, anataka jamii tufanye mambo kwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendelea sana tuikae chini, tupangilie mihadhara yetu kwa uzuri kwa pamoja, tupangilie kutengeneza msikiti kwa pamoja, tupangilie madarasa ya kuwasomesha watoto wetu kwa pamoja, kuliko mtu kufanya kivyake kivyake. Ndio Mtume anasema ameshuhudia mkataba wa makafiri washirikina wa Quraishi Maka, wanakubaliana kwamba akiingia mtu Maka akadhulumiwa tumsaidie. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo association maana yake ni kazi ya pamoja ya kujitolea Waislamu. Watu wa Kiislamu, ulamaa wa leo wengi wakubwa wakubwa wamesapoti association. Sheikh Fauzani walimuuliza kuhusu association, akasema, wanamuuliza hukumu ya watu kukaa wakafanya taasisi ya kheri, wakawa wanafundisha watu humu, wanawasaidia maduati, wanatengeneza misikiti lakini wanapata kibali serikali ya makafiri. Ndio swali wamemuuliza. Ni Waislamu wanataka kukaa kwa pamoja ili kuwafundisha watu tauhidi, kuwasaidia mashehe katika kufikisha dawa, watengeneze misikiti. Hukumu yake gani ingawa wanachukua kibali kwenye serikali ya kikafiri? Kana kwamba ni huku ndio nasema. Sikia majibu yake: idha kanat ta'mal khair walau kanat bitasrih tilka ad-dawla, ad-dawla idha adhinat laka bil khair fa'mal khair. Ikiwa kama wamepata hicho kibali lakini wanataka kufanya khair, ni nchi ndio inawasukuma katika ile kheri. Walau kanat ad-dawla kafira, hata kama hiyo nchi ni ya kikafiri. Kisha kaendelea anasema almuhimu iwe ni kutumikia dini, mambo ya dini mazuri, sio ya kukhalifu dini. Sheikh Al-Albani anasema fahadhihi aljam'iyat fi hadha zaman la takhtalif min haythu wasailiha an wasail allati jaddat fi hadha al-asr. Haya mambo ya association ni njia za kufanya kazi kwa leo zimeshakuwa nyingi, bona zote zinataka tufikishe kwenye malengo mazuri. Anasema mfano tu katika hichi kikao kuna wanaturekodi hapa, pana kompyuta, kuna microphone, kuna simu ina rekodi. Haya yote hayakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni malengo ya kufikia sehemu ya kutimiza mambo yetu kwa umoja.
Anaendelea anasema innaha wasail uhdithat, ni vitu vya kileo, yani ni bid'a sawa. Mtu asema ni bid'a, yeye ni bid'a, yani kompyuta ni bid'a, hii microphone ni bid'a, na manake association ni bid'a, lakini ni bid'a ya kidunia ambayo inakubalika ya kufika kwenye malengo mazuri. Inayokatalika ni ya kidini. Mtume akawa anasema sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi dinina, atakayeleta bid'a kwenye dini yetu, kwenye dini shekhe, hapana kwenye dunia. Kisha kaendelea anasema fa idha stumilat fima yuhaqiqu hadafan wa gharadan shar'iyyan fahiya wasila mashru'a wa illa fala. Ikitumiwa mambo kama haya katika kuhakikisha malengo ya kisheria safi, lakini wakitumia watu kwenye malengo mabaya, association ya muziki, association ya reception dine, hiyo haikubaliki, haisapotiwi. Lakini iwe ya dawa, iwe hata mambo ya kidunia, ya kazi za kidunia, mipira, almuhimu yasiwe mambo ambayo yanapishana na sheria, yanakhalifiana sheria. Na Ibn Uthaymeen rahmatullahi akasema alipoulizwa ma hukmu insha'i al-jam'iyat al-khairiyya al-muhtamma bi ri'ayati al-masakin wal-aytam wa tanshi'atu ash-shabab 'ala al-Qur'an al-Karim wa sunnah an-nabawiyya, ni ipi hukumu ya watu kufanya taasisi za kusaidia mayatima, maskini na kuwafundisha watoto Qur'ani, hadithi za Mtume? Akasema la bas bitakwin lijna liqabuli sadaqat wa zakawat, sio vibaya kufanya kundi hilo la kukusanya zaka, sadaqa na mali zingine kwa njia za kisheria, lianna dhalika min wasaili ila dhabti hadhihi al-umur tahsilan wa tawzi'a. Maana yake association ni njia ya kuweza kuyaweka mambo yawe kwenye mpangilio na kuyafikisha katika makubaliano ambayo tumekubaliana. Wa hadha maqsud shar'i, anasema na hii ni malengo ya kisheria. Sheria inaomba watu wafanye vitu kwa uzuri, kwa pamoja, kwa kuendelea. Na association ni jambo ambalo linamsababisha mtu aendelee na jambo lake. Kama ukifanya mwenyewe unaweza kuchoka kaliacha, lakini tukiwa kwa pamoja tunakumbushana. Sheikh Al-Albani akaulizwa kuhusu jambo hilo, akauliza akasema, hunaka mas'ala fi al-jam'iyat al-khairiyya tahtam bi tawzi' al-kutub wal musaadat al-khairiyyah ala an-nas. Amna Sheikh Al-Albani kwamba kuna watu wanakusanyika kwa sababu ya kugawa vitabu mfano na kusaidia watu, unakutana na wanafunzi wa elimu, lakini palikuja watu wakamwambia, mwe mnafanya hizbi uhizbi. Uhizbi maana yake ni chama, yani ubaguzi, kachama ke. Sheikh Albani anauliza, je, ni kweli? Anajibu anasema, sidhani kwamba hiyo kauli ni kweli, kwa sababu kujitolea, mnakusanyika sehemu moja, hamna maambatano yoyote na watu kwa tukundi kwa kubagua watu ambako sheria imekataza. Anasema association kama hizo za kufanya kheri zinaingia kwenye kauli ya Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwenye uzuri na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, msisaidiane kwenye uovu na uadui. Kisha akamalizia akasema, inama takunu hadhihi aljam'iyya hizbiyya fima idha, hakika association inaweza ikawa ni katika chama cha ubaguzi ambacho sheria imekataza, ikiwa kwamba wanabaguana. Mathalan, kuna fakiri anastahili kusaidiwa, hawamsaidii. Mtu mwenye hastahili kusaidiwa wanamsaidia. Yani aka ni kakundi ketu, ni sisi wenyewe. Haya ndio mambo yanatugawa sisi hapa. Association zetu nyingi ni hivyo. Naam, ikiwa ni association yenu ya jambo fulani la kidunia sawa, lakini tufanye association ya kisheria ya pamoja, sisi wote tu tunafanya mambo yetu ambayo tunachangia kwa pamoja, mihadhara tuko kwa pamoja, laiti tuko pamoja, haya ni mambo tutakusanyika kwa pamoja, vilio ni mambo ya sisi kwa pamoja. Kisha akaendelea anasema, ama mujarrad taawun taif min almuslimin ala jami alamwal min almuhsinin, ama watu wakikaa wakakusanya pesa kwa watu wenye kujitolea wakazipeleka zile sehemu yake, haingii Kwenye hizbia batata, anasema hivyo haiwezekani. Kisha akasema, lakini leo sasa tatizo, maasosiasio mengi wasimamizi wake wamefanya kama ni kitega uchumi. Hili ndio linasababisha hata watu wanazaniana shari, watu wanakataa kuingia kwenye association kwa sababu watu ambao wamepewa, wamejaribiwa, watu wametangulia kufanya mambo ya association wakapesha hela za watu, ilikuwa ni mtihani sana kwao. Kisha kaendelea asema, hina tanqalibu alqadiyya min jam'i almal min ajli alfuqara walmasakin ila jam'i almal min ajli haula'i almuwazzafin. Ilikuwa ni watu kukusanya mali kwa sababu ya malengo fulani, kumbe mtu anakusanya mali kwa sababu yake yeye. Tatizo hicho, mali yetu tunakusanyia pesa ndogo ndogo, unaenda kutengeneza vila Burundi, nyumba ambayo hautaiishi aslani, eti utaenda kwenye pasio, utafika huko. Hiyo ndio tatizo lipo. Mpaka mtu mmoja akasikia eti alisema neno la Kiswahili eti washehe wanasema kwamba anakusudia washehe wa nyumbani, wanasema kama wao wako na association za kulea mayatima, bali mayatima ndio wanawalea wao, ya mayatima ndio wanalea washehe. Anasema hivyo. Kwani ni kwa sababu nakutana mtu akishaenda Warabuni, mashaallah, akapata hela ya mayatima ya maskini, anakuwa na gari, anakuwa na nyumba nzuri. Umetoa wapi? Unapata mshahara ngapi? Hana. Anataka tumzanie vibaya. Na wewe uko kiongozi wetu wa association au uko mweka hazina, ulikuwa una gari, kisha unakuwa na gari, wala tukusanyia vibaya. Haya ndio yatuletea matatizo. Ukiwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu siku anataka kufa, aliwaambia rudisheni ile shamba kwenye Baitul Mali Muslimin. Wakaambia Bakari, hapana, itaendelea kwenye familia yako. Akamwambia hapana, mmenipaga ile shamba wakati nafanya kazi ya Allah, mkanambia hatutaki uende kufanya kazi, tunataka ufanye kazi ya Allah. Hili shamba litakuhudumia na familia yako. Hivi nimekufa, sitaki niwaachie watu ya kunisema. Oh, unaona mali ya Uislamu ndio wanakuwa na lisiana kwa mali ya Wayombo. Utasema. Kwa hiyo mimi sitaki hivyo. Rudisheni kwenye mali ya Uislamu. Kwa hiyo na wewe ukiwa uko kiongozi wetu wa association, usijiweke nafasi tukakusanyia vibaya. Ulikuwa hujawahi kusafiri Afrika, kuwa tu mweka hazina, unasafiri. Allahu Akbar. Atakushakia shekhe hela yetu na hela yetu. Kwa hiyo Sheikh Albani akamalizia, nilikuwa niko na mazungumzo lakini Aba Akram ameniiba dakika zangu, acha nimalizie tu kwa tayarisha vitu vyangu nikasiviendelee. Anasema tu Sheikh Albani anasema kwa kifupi, association ili ikubalike sharti mbili. La yakunu almal majmu'an li taifa duna ukhra. Tunapofanya association yetu jamani, kama ni ya jamii tusibaguane. Isiwe ni kundi la watu fulani, jamani, sisi ndio tutafanya, sisi ndio tunastahili kuwa wa president, sisi ndio tunastahili kuwa wasimamizi. Tukae tukubaliane mambo. Wa amruhum shura bainahum. Mtume ndio alikuwa anapata wahi, lakini alikuwa anafanya shura, na kuna wakati mtume anatoa rai wanaikataa maswahaba, na mtume sasa anakubali. Lakini mimi ndio nimesoma, naona mimi nimesoma Kifaransa, najua sana Kifaransa na Kiingereza. Unaona hawa washehe hawa hamwezi mkatoa rai. Unaona kundi letu hatutaki mashehe. Wewe mambo gani hayo unatuletea? Maana wewe ndio unapata wahi sasa. Unapata wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa rai, anawaambia maswahaba tupiganie vita huko ndani ya maswahaba anawaambia hayo sura hii sawa sawa. Mtume anaacha. Anasikia rai. Na wewe tuko tumekaa chini kwenye association, hata kama uko president au uko mheshimiwa au umesoma sana au umetutangulia, tukwambia hii rai sio sahihi, kubali. Kwa hiyo tufanye association, tusibaguane. Ukimwona mtu anameitia kwenye jambo tumuite, hata kama sio kundi letu, tufanye kwa pamoja, tutaweza. Kisha kamalizia akasema, na sharti ya pili, watu wenye kusimamia tutafute watu wazuri, watu ambao wenje wao unafanana vizuri, watafute ndio wawe wasimamizi wetu. Sasa nakuulizeni, hapa tulipo hakuna watu tunawazania vizuri? Naam, wako watu tunawazania vizuri. Kwa nini sasa hatuwatafuti hao watu ambao watufanyie hichi kitu? Kwa nini? Basi tumeshamaliza. Mnakaa tunafikiria, wengine wanataka mvi, wengine wanataka vipara. Jambo ni limoja, tuwatafute watu tunawasaidia heri, tufanyeni jambo na jitahidini, tuvumilie, tutakusemeni basi tutafanya. Unaona hao wengine wanaofanya Na wenyewe kuna khilafati shekh, au sio? Hawa Turuki na wenyewe Wahindi wa Pakistani wana magomvi yao na makundi makundi. Kwanza wenyewe ni wabaya kuliko sisi shekh. Wenyewe wako na ukabila mpaka hawaoleanaji wao kwa wao, lakini sisi nyumbani hatuna hayo mambo. Ukija kwangu unaoa tu, hata kama sijui kama umetokaga wapi, hata sijui kama kabila yako ni kabila gani, hata hajulikani baba yako pale Buyenzi, haujulikani. Nakupa mwanamke, nakupa dada, nakupa binti, alimuhimu uwe na tabia na uwe na dini. Lakini wenzetu sio hivyo, watazami dini na tabia. Wenzetu wanatazama ukoo, baba yake, babu yake, babu yake. Lakini wakifika kwenye kazi ya association ya kutumika jambo la jamii, wanaweka yote pembeni, wanafanya kazi. Sisi wenyewe hatuna huo ukabila mwingi, yanatushinda. Eti sasa ndio tunaonyesha kakundi kwenye mambo ya association. Hapana, yule hatumkubali. Kwa hiyo huyu ubinafsi ndio unatufuruga. Wal hadithi baqiya, na habari zingaliki zinahitajika kuzungumza, na tutakusikilizeni na nyinyi insha Allah, mtatujaza, tutapeana fikra, tutafika tu. Almuhimu utoe fikra ya kutengeneza, usitoe fikra ya kubomoa au ya kumlenga mtu au ya kumtia dosari mtu. Tutengeneze. Kama nitakuwa nimekugusa kidogo kwa darasa, nilivumilia tu, usione sawa unapata mikono sana mimi nampata shehe, acha nimpige laki. Ah, tunataka tutengeneze. Nimejua nimesema mambo ya muziki hapa, mambo ya muziki na watu wanapenda muziki, tunajuana hapa. Sikutaka kukukasirikisha, nitaka tutengeneze. Vumilia. Kuna leo nimeacha mambo ya drug yanakuaga na yenyewe. Haya yote ni mambo ambayo yasikutia hasira ukashindwa kutengeneza. Sawa, kunywa drug zako, ndio unasikia muziki wako, lakini usimfanyie uadui anaukataza, kwa sababu ukimfanyia uadui ndio Allah tabaraka wa taala atakunyima hata tawfik. Lakini kuna mtu anafanya makosa kwa sababu ana kauli tu nzuri, Allah anamsamehe hata kufanya tauba. Kauli nzuri, mashehe bwana mzee, wewe unafanya zina, unasikia mziki, tuombeni dua mashehe, wallahi tunamtia. Unasikia kauli nzuri, hii ni nzuri, lakini mashehe wenyewe wana ya tuanze kuwachunguza. Hapana, ukifanya hivyo ndio hatufiki shehe. Kwa hiyo tuseme kufaulu ni sisi kuweka ubinafsi pembeni, tufanye kazi kwa pamoja. Wallahu a'lam. Tamma al-kalamu wa rabbuna mahmud wa falahu al-jud wa lahu al-fadl.